Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelezea wema ambao sungusungu wanatakiwa wafanyiwe wema kutokana na wema wao wanaofanya wa kujitolea kutulinda katika miji yetu. Yaani sungusungu wanajitolea kwa wema mzuri sana wa kulinda katika miji yetu. Hasa kwa huu wema wanaofanya, na sisi vile vile tunaofanyiwa hivi tunatakiwa tufanye wema wa mashirikiano nao hawa sungusungu, tusiwachoshe, kwani tutakapokuwa tunafanya washirikiano kwa wema vile vile itakuwa ni uzuri sana, kwani hawa sungusungu wameamua kujitolea kufanya wema huu wa ulinzi ili amani ya wema ipatikane katika kijiji. Sasa hii ni wema mkubwa sana waliofanya. Sasa vile tusiwachoshe, kwa maana hiyo sungusungu tushirikiane nao, kwani wao wamejitolea kuacha yao usiku. Kuna wengine wanawake na watoto, lakini wameamua kujitolea kufanya wema huu ili sasa kutulinda sisi, ili amani ya nchi ipatikane na imani ya kile kijiji kipatikane. Sasa hao hawatakiwi kuchoshwa. Hata katika vyombo husika, serikali inatakiwa iwatizame vizuri katika hawa sungusungu, kwani wanapojitolea wanakuwa wanajipanga wenyewe kutembea katika ule mji wanaolinda, sehemu wanakuwa wanatembea watatu watatu. Hii ni akili nzuri walioifanya, ni wema mzuri sana wanaofanya. Lakini vile vile katika vyombo husika vinatakiwa viwatizame kwa wema sana hawa sungusungu, kutokana na ulinzi wanaolinda na wanaotufuatia amani ile ya mji, vile vile ni kwa taifa zima. Sasa vile vile huu wanaofanya sungusungu, kwa kweli wanatakiwa hata vyombo husika au serikali viangalie hata yule mkuu wa sungusungu katika eneo lile, basi angalau endepatiwa angalau silaha, basi kwa kweli iende kuwa ni vizuri zaidi, na amani katika kijiji na katika nchi yetu iende kuwa inaendelea zaidi, kwani wao wamejitolea kwa hali na mali. Huu ni wema mkubwa sana waliojitolea sungusungu. Kwa maana sisi sasa tunachotakiwa ni mashirikiano baina ya wao na sisi hawa sungusungu, kwani kufanya kazi ile ni kazi ya wema na ni kazi ya kujitolea ya amani kabisa, ili katika nchi yetu au katika kile kitongoji wanacholinda kiwe na amani na wema, kwani wao wale huwa wanaanza kazi zao kuanzia usiku saa 6 mpaka asubuhi. Kwa kweli ni kazi ya wema mkubwa sana wanayoifanya. Vile vile tutakapokuwa na washirikiano mzuri na hawa sungusungu, basi na hii kazi itakuwa inaenda vizuri, na wao wenyewe watakuwa wana furaha katika wema wanaofanya na watakuwa hawajutii, kwani wataona hawa wenzetu tuko pamoja nao. Kwani vile vile hata kuwa wanapata kipato, lakini kipato wanachopata ni kidogo zaidi kutokana na kazi wanayoifanya hawa sungusungu. Kwa kweli jamii husika sungusungu hasa inatakiwa iwaangalie vizuri, na vile vile iwaandalie jambo zuri la wema, ili wawe na motisha zaidi kufanya kazi yao kwa wema, kwani wakati wao wamejitolea kufanya kazi hii, na vile vile ina maana kazi hii sungusungu wanayoifanya inawapa nini hata taifa, kwa sababu inakuwa ni uzuri, amani inapatikana. Huu ndio wema wenyewe ambao unaotakiwa, kwani sungusungu tukishirikiana nao huu utakuwa ni wema mkubwa sana. Lakini kama tukisema tuwadharau hawa sungusungu, tusishirikiane nao, huu utakuwa sio wema, na vile vile lile lengo hasa lililokusudiwa la sungusungu litakuwa haliwezi kufika lengo, kwani lengo hasa la sungusungu ni kulinda na kuleta wema na amani, ili uhalifu usiwepo katika kitongoji na katika nchi nzima. Sasa ile itakuwa ni uzuri tukishirikiana nao, lakini tukiwatenga basi itakuwa hatukuwafanyia wema hawa sungusungu. Na chengine kinachotakikana, jamii husika iandae mpango rasmi kabisa wa hawa sungusungu wa kupata posho nzuri kabisa, kwani wanachokifanya ni kitu cha kitaifa sungusungu, kwani wanalinda na amani inapatikana, na huu ni wema mkubwa sana, kwani wanapojitolea vile wanakumbana na mambo mengi sungusungu. Sungusungu wanapofanya hii kazi yao kwa wema, vile vile inakuwa siku nyingine ni siku za baridi kali, siku za mvua, lakini wao yale yote hawayaoni, wanafanya wema wa ulinzi wao, na vile vile Amani ipatikane, kwani huo ndio wema kutokana wamejitolea katika taifa letu hili hawa sungusungu. Basi kwa kweli ni watu ambao wa kuangaliwa kwa wema sana, na si watu wa kudharauliwa wakaonekana hawa hawana maana. Sungusungu wana maana sana na ni watu wema sana, na ni watu ambao ndio unapoanzia ulinzi kwa kweli na amani ikapatikana na wema mkubwa katika nchi unapatikana. Sasa kwa kweli vyombo husika hawa sungusungu waangalie vizuri kwa jicho jengine kabisa, na hata katika kile kikundi cha yule mkubwa wao wawe wanaweza kumpatia hata silaha ya moto ambayo ya kuweza kukabiliana na majanga wanayoyapata hawa sungusungu, kwani sungusungu wanajitahidi kufanya hiyo kazi na wamejitolea. Huu ni wema mkubwa sana, na ushirikiano tunawapa vile vile, kwa kweli huu ni wema. Lakini kama pindipo tutakuwa hatuwapi washirikiano, itakuwa kazi zao wanazozifanya hazina maslahi vile vile. Lakini ushirikiano unatakikana, wapewe sungusungu. Huu utakuwa ndio wema wenyewe, na wao wamejitolea kwa wema. Kwa maana hiyo wao sungusungu wamejitolea kwa wema kabisa nafsi zao na kwa ulinzi kwa kila hali, kuwe na mvua kuwe hakuna mvua, kuwe na baridi kuwe hakuna baridi, sungusungu wamejitolea. Sasa na serikali husika inatakiwa iwaangalie zaidi hawa sungusungu kwa wema, ili mambo yaende vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.